Ndugu mtazamaji wa kipindi chetu cha Dumu katika Uwepo wake Yesu Kristo, ninakualika tena katika tafakari ya siku ambapo tuko kwenye somo la kumjua Kristo Yesu na tunatembea na kitabu kile cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume sura ile ya 10 ndiyo tuko hapo, tunaangalia jinsi gani ambavyo Kornelio aliishi, na tuko katika mstari wa kwanza na wa pili. Tuna vipengele tunavyovitazama, kwa hiyo tutaendelea tena hapo tuone tunafika wapi. Moyo wako lazima uambatane na sadaka yako na vyote vikaingia kwenye kikapu cha sadaka, ili sasa ndipo sadaka yako iweze kupokelewa, kwa maana Mungu aweze kuitakabali. Unapopeleka sadaka kwenye kikapu alafu moyo wako hauoni, sasa ile sadaka hauwezi kuipokea, maana haijulikani imetoka wapi. So kuna vitu ambavyo twapaswa tuvifahamu. Kuna wakati mwingine sadaka yako inakuwa haipokelewi kwa sababu waipeleka sadaka peke yake, yaenda peke yake, moyo wako hauisindikizi, moyo wako hauendi pamoja na sadaka. Kwa hiyo zinapoenda kuangukia kule kwenye kikapu, ziko tu, moyo Mungu ndo anauhitaji. Kwa hiyo anashangaa moyo wako haupo. Wakati mwingine unaupeleka moyo nusu nusu uko kwenye vitu vyako. Ndio wale ambao nimesema mwanzo kwamba anachukua vitu, naambia jamani, naomba katika yote nibakizie change hata 1000 tu ama hata 500 ili sije nikakosa sadaka kanisani. Naenda kanisani. Sasa mtu wa namna hiyo, ina maana Mungu kwake amepewa nafasi ya mwisho kabisa. Ya mwisho, ndio maana amemweka kwenye kiwango value ya hata shilingi 500. Lakini yeye mwenyewe katika vitu vyake anavitafutia gharama yake, kwamba gharama ya juu, kwamba hiki kiatu cha juu bei yake, hii gauni ya juu bei yake. Lakini kwa Mungu kwake ameweka katika kiwango cha chini, kwamba kile kitakachobaki. Kwa hiyo ana struggle, anakazana kwamba pabakie kitu ili aweze kumpelekea Mungu. Kwa maana yeye basi Mungu amekuwa nafasi yake ya mwisho. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba utoaji maana yake tunapashwa kutanguliza moyo wetu ukaingia kule kikapuni. Moyo lazima uende ukaingia kwenye kikapu. Ndiyo inavyotendeka katika ulimwengu wa roho. Wewe unaweza kaa uoni, ukikaa katika ulimwengu wa damu na nyama watu mwaona pesa. Lakini Mungu akikaa katika ulimwengu wake huo wa rohoni, katika kiti chake cha enzi, anaona mioyo ya watu kwenye ile pesa. Anaona mioyo ya watu kwenye ile pesa. Ndio maana anajua kabisa huyu ametoa kwa moyo, huyu hajatoa kwa moyo, huyu ametoa kwa jinsi hii na huyu ametoa kwa jinsi hii. Kitu gani kinamfanya aone vile? Kwa sababu wakati ulipokuwa unapeleka pesa katika kikapu kile na moyo wako alikuwa anauona moyo. Yaani yeye hesabu ya ile pesa, umepeleka milioni 1, hesabu ya ile milioni 1 inapatikana kwenye moyo. Kama moyo wako haujafika kwenye kiwango hicho cha milioni 1, aisee, pesa yako inarudi kapa, inakuwa ni kapa. Kwa sababu katika kiwango kile cha moyo wako kilichoko kwa mbele za Mungu ndio kiwango cha fedha ulizomtolea Mungu kitahesabiwa hivyo. Tunarudi kwa Kornelio. Kornelio tunamwona hapa alikuwa mtoaji sana sana. Biblia inamsema kwamba alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi. Alikuwa anawapa watu sadaka nyingi. Alikuwa ni mtoaji sana, na aliifanya ile kwa moyo. Alifanya kwa moyo. Kwa nini alifanya kwa moyo? Kwa sababu alitanguliza utauwa ambayo ni utakatifu, kwa maana kwamba alitanguliza unyenyekevu wake mbele za Mungu. Kwa hiyo aliutoa moyo wake kwa Mungu kwanza kabla hajaanza kuwapa watu sadaka. Alafu la pili, akawa na hofu ya Mungu ndani yake kabla hajaanza kuwapa watu sadaka. Kwa ile hofu ya Mungu ilikuwa anakwenda mbele zake kama tulivyoona katika vipindi vilivyopita, kwa kutetemeka. Akisikia sauti ya Mungu anatetemeka. Akisikia kuna uhitaji kwa ajili ya Bwana anatetemeka. Yaani moyo wake ulikuwa ameupeleka kwa 100%. Sasa sadaka zake akawa anapeana watu nyingi. Sasa zile sadaka ndio maana zikawa zinafika. Unaona? Sadaka zile zilikuwa zinafika mbele za kiti cha enzi. Tusome mstari wa 4 ili kuthibitisha hilo. Biblia inasema, tuanze mstari wa 3. Akaona katika maono wazi wazi sadaka za Kornelio zilifika kwenye kiti cha enzi. Na cha ajabu uone, Kornelio alikuwa hajamjua Kristo, alikuwa hajaokoka. Lakini kitendo cha yeye kupeleka moyo wake kwa Mungu Zile sadaka zilikuwa zinagongana, yale maboksi yalikuwa yanagongana pale kwenye kiti cha enzi. Mungu akikaa hivi sadaka ishaona. Akikaa hivi, kwa sababu yeye alikuwa anawapa watu sadaka nyingi. Alikuwa ni mkarimu. Anakabidhi huyu, anapeana huyu, mtu akiwa na shida, alikuwa hataki kusikia mtu akiwa na shida, anawasaidia. Mara amempeana hivi, kunataka hivi, haya nitafanya. Kwa hiyo yeye aliishi kwa ajili ya watu. Kwa hiyo alimtumikia Mungu kwa njia ya utoaji. Na akawa ameugusa moyo wa Mungu kwa sababu katika jinsi alivyokuwa akitoa, moyo wake ulikuwa unaenda na zile sadaka zake. Kwa hiyo sadaka zile zikawa zinafika kwenye kiti cha enzi, zikawa zinasema, zinanena, zikawa na sauti mbele za Mungu. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba sadaka yoyote ambayo unayoitoa yapaswa kwanza moyo wako utangulie, kwa maana ya kwamba moyo ukaseme juu ya sadaka yako. Moyo utakaposema juu ya sadaka yako, ndipo pale utakapomuona Mungu akitenda ama akisema ama akifanya. Sasa ndio tunamuona sasa huyu Kornelio kwa sadaka zake hizo. Tunaona katika mstari ule wa 3 sasa tunakwenda kuangalia. Unaona Biblia inasema akaona katika maono wazi wazi kama saa 9 ya mchana malaika wa Mungu akimjia na kumwambia Kornelio. Akatazama sana akaogopa. Akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Unaona? Sadaka zake zilifika na zikawa ukumbusho mbele za Mungu. Ukumbusho wa nini? Kwa sababu moyo wake uliambatana na zile sadaka. Kwa hiyo Mungu aliuona ule moyo wake. Kwa hiyo moyo ule aliokuwa nao wa kunyenyekea mbele zake, moyo aliokuwa nao wa kujitiisha kwake, moyo aliokuwa nayo wa kutembea katika utakatifu na ile hali ya utaua mbele zake Mungu, zile sadaka zake zilipofika pale, na ule moyo ambao alikuwa ameambatana, yani moyo umeambatana na zile sadaka, kumbukumbu iliandikwa, kumbukumbu ilijionyesha kwamba kila alipokuwa akitoa kulikuwa kunaandikwa, inaandikwa, inaandikwa. Kwa ile kumbukumbu ikabaki pale. Tunaona pia kwamba sadaka zake zilitoa sauti kwa sababu moyo wake ulikuwa pale. Kwa nini? Ule uchaji wake mbele za Mungu, hofu aliyokuwa nayo mbele za Mungu na kutetemeka. Kwa hiyo hata kule kutoa kwake alikuwa akiwasaidia watu, alifanya kwa moyo mweupe, alifanya kwa moyo mkunjufu, alifanya kwa moyo ambao ni moyo usiokuwa na mawaa ndani yake. Kwamba kama amempa mtu, alimpa mtu vizuri. Sio kumpa alafu kisha unamsimanga. Kuna watu wanaofanya hivyo, mtu anatoa, anasema mimi natoa huwa nasaidia, hata fulani nilimfanyia hivi. Sasa kumbe ni kumsimanga. Ni mtu anataka ajionyeshe kwamba amefanya. Lakini Kornelio sadaka zake ziliandikwa mbinguni na sio kwenye masikio ya wanadamu, sio kwenye vibao vya mioyo ya wanadamu. Yamkini hata kuna watu wengine walikuwa hawajui Kornelio anafanya nini. Yamkini watu wa karibu yake pengine walikuwa hawajui Kornelio anafanya nini, lakini mbele za Mungu sadaka zake ziliweka kumbukumbu. Umeona? Ziliweka kumbukumbu. Ndio maana Mungu hapa akasema naye, akamwambia jamani, sadaka zako zimefika. Unaona? Wewe unaonaje unatoa sadaka mpaka inafika mahali Mungu anakujulisha kwamba sadaka zako zimenifikia? Wewe huoni kama hilo ni jambo la ushindi katika maisha yako? Unaona? Sasa ili basi tuweze kufikia hapa, kuna vitu ambavyo inabidi tusivifanye. Tumeona Kornelio alitanguliza moyo wake kwa Mungu, na ndio maana sadaka zake aliwapa watu, lakini moyo aliupeleka kwa Mungu. Unaona? Sasa wewe ili uweze sasa kukutana na haya ambayo Kornelio alikutana nayo, tanguliza moyo wako kwa Mungu, alafu ndo sadaka zako unapozitoa huku, ule moyo kule ndio utakaovuta zile sadaka ziweze kusogea na kufika, na hata Mungu aweze kuona na kusema, Helen umetoa. Lakini ukitoa kwa kusimanga, aisee, kwanza nikupatana na huu ushuhuda ndio uelewe, kwa sababu ulinitokea mimi mwenyewe. Kuna wakati hapo sasa nikawa nampa mtu chakula kwa sababu kuna hali fulani ilitokea, nikawa nampa chakula, lakini yule mtu akawa hanitendei haki katika mambo fulani fulani. Sikio nikaumia, nikasema, nikamwambia, nikamwambia jamani, wewe kwa nini unafanya hivi? Kwa nini? Nikamsemesha, ikaisha. Akaomba msamaha, ikaisha.
Kwa sababu jambo lile lilibakia ndani ya moyo, liliweka ukuta, yani lilijenga ama liliweka kizuizi moyo wangu siende kwa Mungu, kwa sababu lilibakia kule. Kwa nini? Kwa sababu kuna wakati nikaa sasa sikio nimebeba chakula nampelekea, natoka tu mlangoni nawaza huko hapo, nawaza sasa huyu mtu nampelekea chakula alafu anamfanyia hivi. Yaani ile pale mlangoni tu ile tray ilianguka chini na kila kitu na chakula chote kikamwagika chini. Hiyo ilikuwa ni dalili mbaya na dalili nzuri. Kwa nini mbaya? Kwa sababu ya masimango nilikuwa nikiyasema ndani ya moyo wangu, sikumwambia. Sasa je, wewe unayemwambia wazi? Je, wewe unayewaambia watu kwamba umemsaidia mtu fulani, jambo hilo halifai? Aya, kwa upande wa uzuri ni kwamba Roho Mtakatifu aliingilia kati. Kwa hiyo pale alikuwa ananikumbusha, we unachofanya ni kibaya. Kwa hiyo ili kwa sababu aliona kwamba we sasa umeshasema na huyu mtu ameshakuelewa. Hayo tena unayoweka huko kwenye moyo ni nautaka moyo wako. Huwezi kwenda kupeleka hichi chakula wakati moyo wako haujauleta kwangu. Moyo wako uko hapo, kuna kizuizi. Kwa hiyo ili basi niwekee breki niweze sasa kupata taharuki, nini kinaendelea, ilibidi amwage kile chakula chini. Ukiniuliza nilijikusana nini, tray ikaanguka, hamna. Tray ilianguka na kila kitu kilimwagika hapo chini. Ndio pale pale nikasikia tu Roho wa Mungu ananiambia ni makosa umefanya. Nilirudi ndani kwanza nikatubu, nikatengeneza, nikamwambia Mungu nisamehe. Kweli nilikuwa nishamwambia makosa yake, nilikuwa nishamwambia. Haya, yalinipasa nini tena kuendelea kusema ndani ya moyo? Haya yalikuwa ni masimango. Kwa hiyo inawezekana uko hapa na unanisikiliza na unafanya hivyo. Acha mara moja. Hiyo sadaka yako haiwezi kupokelewa kwa Mungu. Tunaona Kornelio alitanguliza moyo wake kwa Mungu na sadaka zake zikafika mbinguni. Mungu akubariki hadi wakati mwingine.